Tujitokeze kuhesabiwa. Niongeze tu sauti yangu kwamba tujitokeze kuhesabiwa. Mwaka huu tunafanya sensa Tanzania, tunahesabiana kujua idadi yetu, wanawake, wanaume. Lakini niseme moja kwamba kuna propaganda zinapitishwa kwamba sensa ya mwaka huu utaulizwa dini yako nini. Nataka niwahakikishie kwamba hilo halipo. Tulishakataa toka Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alitukataza kuulizana dini zenu nini, na sensa zote zilizofanyika Tanzania hili halijapata kufanyika. Sasa nashangaa wale waliozuka kipindi hiki kusema kwamba sensa mwaka huu itakwenda kuuliza watu dini zao. Nataka niwahakikishie hilo halipo. Kipya kilichoingia kwenye sensa ya mwaka huu ni kujua anwani za makazi za wananchi wetu, na tumeanza na hilo ili sensa yetu iende ikafanyike vyema, na tujue, tuone katika ramani zetu tutakazozichukua kidigitali, tuone maeneo ambayo hayatahesabiwa, tuone maeneo ambayo maofisa au watakaopangiwa kazi za kuhesabu watu watayaruka. Tunataka kuhakikisha watu wote wamehesabiwa. Kwa hiyo hilo halipo. Niwaombe sana ndugu zangu, tujitokeze kwenda kuhesabiwa na tutoe ushirikiano mkubwa kwenye suala la anwani ya makazi, kwa sababu hilo halitakuwa na maana kwenye sensa peke yake, lakini litakuwa na maana kwenye mambo yetu mengi ambayo tutakuwa tunafanya hapa Tanzania. Dunia inabadilika, nasi tubadilike. Biashara sasa zinakwenda kwenye mtandao, na zinapokwenda kwenye mtandao, ukinunua kitu kwenye mtandao, kitu kile kinatakiwa kiletwe ulipo. Bila kuwa na anwani za makazi, kitu hicho hakitafika. Kwa hiyo niombe sana tutoe ushirikiano, tuende vizuri kwenye hilo.